Karibu mtu wa Mungu.
Nasubiri kiingilio. Okay. Naona Elisha atanikuta mbele. Elisha atanikuta mbele bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kama unaweza kuimba kidogo kwa sekunde 2. We. Aha. Asante, asante. Asante, asante. Shikilia hapo. Wangapi ambao hawajakombolewa hapa? Yaani kuna mtu ambaye hajakombolewa? Alijileta mwenyewe kanisani, si ndio? Eh? Binafsi kama nisingekombolewa sasa hivi ningekuwa mzee, kwa sababu nyinyi mnajua maisha duniani yanavyopiga. Maisha duniani yanapiga vibaya. Hivi ushakutana na mzee ana miaka 25 lakini ukimwangalia kama ana miaka 40. Eh? Sasa imagine mimi ningekuwa sijaokolewa sasa hivi, yamkini ningekuwa naonekana kama mtu na miaka kama 50 hivi. Lakini imagine niko kwa Bwana anapendeza. Utafikiri na miaka 18, eh? Amina. Of course kuna watu wengi sana wanapenda vya gizani. Nini tena? Kuna watu wengi sana wanapenda vitu vya gizani. Hiyo sishangai kwa sababu hata mwenyewe pia nilikuwa napenda vya gizani. Yamkini hata hapo kuna watu wanapenda vya gizani, lakini kuna siku Mungu aliniumbua. Unajua kule kijijini tulikuwa naishi mimi na babangu, mimi na mamangu na dada yangu na mdogo wangu. Sasa siku tunakula wakati wa mvua kibatari kikazimika, yani mdudu kapita kazima kibatari. Sasa unajua mimi na dadangu kama tulikuwa tuna link hivi, tulikuwa tunabishana, lakini kama tulikuwa tunafanana fulani kwa matukio. Nikavuta sahani sasa hii kipindi cha mvua, nikasema hapa ngoja nimkomeshe. Sasa kumbe dadangu pia naye alikuwa anaitaka ile sahani. Shangaa naye mimi nilipovuta, mama akaenda kuchukua kibiriti awashe kibatari, mimi tayari nishapeleka tonge mdomoni. Kumbe pale kuna wale jongoo wale wadogo wadogo wale. Wakitembea wanajiviringisha wale. Baada ya mimi nikapiga, afu kumbuka ulikuwa ubwabwa na kisamvu, lakini nashangaa hii unyama umetoka wapi huyu? Eh? Unaona, unatafuna alafu unasikilizia. Unakuta ule oh, mama kuja kuwasha, mzee kupiga hivi kitu nishatafuna hiki hapa hiki, eh? Sasa kutoka kitoki, yaani kishaingia tayari. Akitoki unakuta una ukome na uno wako huo. Hapo kuna wadudu wengine wao wanatamani sana kuingia kwenye vyakula ambavyo ushakutaka mende, umepika mchuzi wako vizuri, umetokota safi, unakuja kuipua na ushangaa mende iko juu pale anaelea. Unajiuliza, unamtoa mende unamtupa wakati tayari supu ishaivia. Kwa hiyo pale unakula vitu vya nanilio. Alafu kuna wadudu wengine ambao sisimizi. Sisimizi by the way ni wadudu ambao wanaenda kote kote. Tulikuwa tunakula zamani kule wanakuambia sisimizi ama kwa jina lingine anaitwa nani? Nyenyere. Ni nani? Nyenyere. Nyenye, sio nyenyere. Nyenyere. Yaani ni wale wadudu wadogo wale ambao wakiwa wanatembea tembea unaambiwa kila wale wanakuwa na dawa ya tumbo. By the way, leo nina zawadi kwa mtu ambaye atakayecheka vizuri. Kwa hiyo nina zawadi, so usiwe nyuma sana. Jamani, mbona mfuko iPhone 14 Pro. Vinondo vinaruhusiwa jamani. Okay, sawa. Kuna ule wimbo jamani, ambao wanapendaga sana kuimba upande wa pili. Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho. Sasa watu wengi huwa tunafikiriaga vitu sio vya rohoni. Umeshakaaga kanisani afu unafikiria, of course mchungaji anavyohubiri kuna namna fulani kila mtu yanamgusa. Usiwaze habari ya chapati wala maandazi, afu ndo njaa imekukomoa pale. Hujafunga hapo. Mchungaji anasema kila ambacho moyo wako unapenda, muda ule kila ambacho mfuko unapenda, unafikiria hapa na 5,000, 5,000 chapati kwa mama 500. Nitoe? Ngoja niache kwanza hii hapa. Niache kwanza tutakuja kutoa baadaye. Unaona sana. Huyu kaniingiza chaka huyu mtoto huyu bwana. Sawa. Nilikuwa nakumbusha kidogo hapa. Jamani, Dar es Salaam kwenye TV ni nzuri sana. Wangapi wanaamini hiyo? Dar es Salaam ukiona kwenye picha na reality ni tofauti. Yamkini hata wewe pia umekuja Dar kwa kuona rafiki yako ameposti picha fulani hivi Mlimani City.
Shida ya watu wa Dar wakisha kuja Dar es Salaam ndio hapo. Anakaa Bondone, anaenda Mlimani City, anapiga picha fulani hivi. It's my home city. I'm Oyster Bay. Sasa akiposti picha mtandaoni, yule rafiki yake wa kijijini, ah, Dar es Salaam ndio hii. Watanikoa mwaka huu. Shangazi, naomba nauli niende ndao. Uje uione daa ya Gongo la Mboto ya kwa Mkolemba mvua ikinyesha. Ushuke pale Mombasa usubirie bajaji naambiwa 700. Unaanza kujiuliza huko da kweli 700 huko da. Alafu ndio uje ukutane sana yale makorongo pale. Utasema hii daa gani hii? Sasa hujaenda Changanyikeni kule kunaitwa mbunge. Wao kuna maneno ya mbunge, Ubungo Msewe. Kule bwana barabara ni mbovu. By the way, mimi ni dereva ila kibajaji jamani. Juzi nilimpeleka mtu kule. Uendeshaji wangu mzuri lakini ananiambia, "Hey, yaani wewe kaka, barabara nzuri lakini unaendesha vibaya." Imagine kama ushafika Ubungo Msewe utakuwa unanielewa. Zile barabara zina mashimo. Sasa hata ukijitahidi kucontrol vipi, lakini bado imekula kwako. Jamani, ameniandikia mtoto wangu. Ameniandikia mtoto wangu. Dakika zangu bado zipo.
Bado dakika 3.
Nyingi sana hizo. By the way, vijana na mabinti kabla ya kutaka kuolewa huwaga wanatamani sana kwenda kwenye semina za ndoa. Sio jambo baya jamani. Ni jambo zuri sana, lakini kuna motivation speakers wako aina mbili. Kuna wale wanaokuambia by the way, shout out to my brother Elia Msinga, huyu bwana ni motivation speaker, lakini upande wa dini zaidi kiroho, ana wa motivate watu na nini. Sasa achana na huyu jamaa, kuna wale wanakuambia dada, ukienda kwenye semina yake, mwanaume cha kwanza inabidi akufungulie mlango wa gari. Wanaume hawa wa Tanzania, namba moja, ukirudi nyumbani jifiche kwenye mlango, ukigonga anatoka na msurprise. Namba mbili, namba tatu, akupe na hela, akupende. Hivi unaongea mwanaume huyu huyu ambaye amezaliwa hapo kwenye bustani ya Eden. Na ndio maana unakuta ndoa nyingi sana sasa hivi zimekuwa zinavunjika kwa sababu watu wanaingia kwenye ndoa wakiwa na matarajio, mume wangu nataka awe ananifungulia mlango, ananiamsha kwa mto, ananipiga na upande wa kanga, ananipiga na noti za hela. Eh, jamani asante sana bro, nashukuru. Bado sijamaliza kwanza.
Sawa.
Nilisema atakayecheka vizuri nampa zawadi. Naombeni kicheko cha mwisho jamani. Kujichekesha mwenyewe ni kazi. Naombeni kicheko cha mwisho jamani.
Oh.
14, 14, 14. Jamani, kwa wakazi wa Dar ili duka wanalijua, si ndio eh? Liko wapi? Liko wapi? Sio Ubungo. Sasa kwa sababu hamjacheka, mimi naomba hii zawadi nipeleke moja kwa moja kabla sijamaliza kwa babangu mchungaji hapa bana baba basi.
Ongeza makofi tena kwa ajili yake wakati anapokea zawadi ile.
Asante sana. Baba, hii ni zawadi yako. Naomba nizungumzie kidogo. Watu wasikia kafikiri labda nimeweka nini. Hii bwana ni nguo moja kutoka Uturuki.